Michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika kwa upande wa wanawake WAFCON ya mwaka 2026 yametamatika rasmi Jumapili ya Agosti 16 baada ya kushuhudiwa mchezo wa fainali iliyokutanisha Cameroon dhidi ya Malawi katika dimba la Prince Moulay Al Hassan katika jiji la Rabat nchini Morocco. Cameroon alitangazwa kuwa bingwa mpya wa michuano hiyo baada ya kutoa kipigo kikali kwa mpinzani wake Malawi cha mabao 3-0.
We are the champions of Africa.
Nyota wa Kameruni Maria Ngahi Manga alifungia timu yake mabao mawili katika mchezo huo.
Herself away from a defender, little bit of space, the ball comes right across, it's a header. Oh, it's gone off the crossbar, it's gone in, and it keeper's coming back, she's gone past it. Eto trying to get the ball over, it's headed.
Naomi Eto akitamatisha mabao na kuwa matatu, akifunga kwa bao la tiktaka, akiandika bao la pili la mchezo.
Corner coming in. It's there, it's a goal, it's the second goal for Cameroon. Look at that.
Nyota wa Malawi Temwa Chawinga alishinda tuzo ya mfungaji bora wa mashindano baada ya kutamatika kwa michuano hiyo akifunga mabao matano sawa na Maria Ngahi Manga wa Kameruni ambaye pia alikuwa na mabao matano, Ines Konani kutoka Ivory Coast pamoja na Barbara Banda wa taifa la Zambia. Baada ya kupewa tuzo yake, nyota huyo alisema kuwa wamecheza na timu ngumu ambayo ilikuwa na ushindani, jambo ambalo limewafanya kushindwa kuwafunga na kuwa mabingwa.
Nothing went wrong because Cameroon is a big team. We have been in this competition for many times. This is our first time to reach the finals and to be in this competition our first time. So I'm really happy for the girls because we try our best, but it didn't work out for us today. I just thank God for everything that God give us today. And we are looking forward to because we qualify, we go to the World Cup.
Aidha, kiungo mkabaji wa Cameroon Monique Ngoki ametangazwa kuwa mchezaji bora wa michuano MVP baada ya kufanya kazi kubwa katika sehemu ya kiungo ya timu hiyo. Nyota huyo mwenye umri wa miaka 21 ameisaidia timu yake ya Cameroon kumaliza michuano bila kufungwa mchezo wowote. Pia mlinda mlango wa Cameroon ameshinda tuzo ya mlinda mlango bora baada ya timu yake kushinda taji hilo bila kupoteza mchezo.
Best goalkeeper of the competition. Thank you all my teammates.
Timu hiyo imerejea nyumbani hii leo ikitokea Morocco na kupokelewa kwa shangwe kubwa na wadau wa soka katika taifa hilo la Kameruni lililoko ukanda wa Afrika ya Kati.